Wachezaji mona, tunataka kila eneo tuwatetee, basi tukawatetee na kwenye mashindano ya kimataifa. Tusitoke pale tunasonya, tusitoke pale kusema kocha aondoke, kwa sababu ndo kaida yetu sisi, mchezaji fulani aondoke, kocha aondoke, lakini tunashindwa kumkumbusha kwenye msingi. Msingi mzuri ni ule ambao unaojenga kwenye mkono wako Tuzo. Bwana, hiyo zege ndogo, ongeza zege.
Umekosea sasa hivi tumalizane.
Ah, huo ndo msingi mzuri. Maana yake hata ukibomoka, umebomoka vile vile kwenye mikono yako. Wewe ulikuwepo kipindi tunajenga, unamlalamikia naye. Sijui unanielewa Tuzo? Kwa hiyo sisi tunawakumbusha. Sasa hawa wanataka kututibua sasa.
Walio Mukwala na Ateba.
Mukwala na Ateba wanataka kututibua sasa. Angalia kitu walichokifanya kule na Fountain Gate. Tukawabeba. Lakini mimi sikuwaelewa kwa ukubwa wa mechi, sijui unanielewa, na kwa uzoefu wao. Mimi sikuelewa, watu wawili wameshindwa kuongea. Wameenda kutizilishia tena hapo KMC na Tanzania Prison, wameenda kutuonesha wao ni watu aina gani.
Dakika ya mwisho hiyo. Na nyama.
Alafu wanataka tu tukae kimya, tuweke siri ya familia. Kama tuweke siri ya familia, si ndio? Likitokea la kutokea mashindano ya kimataifa, nao tuweke siri ya familia.
Tukubaliane kunyamaza.
Tukubaliane kunyamaza. Bahati mbaya ipo, John Bocco kakosa penalti mechi na Mazembe, nani alimpigia kelele? Kwa sababu tunajua sio kaida yake.
Bahati mbaya.
Bahati mbaya. Sijui unanielewa, sio? Leo hii Jean Charles au akose penalti, nani atampigia kelele? Hakuna mtu atampigia kelele, sio kawaida yake.
Kwamba atakuwa maajabu kama maajabu pengine.
Yaani wakishika mpira tu, wewe juisi yako kalkadee kunywa tu.